Police in Naivasha have finally caught up with the cartel behind the illegal slaughter of donkeys and cattle in the area. Three suspects were arrested in the act this morning as police mounted a manhunt for a popular Naivasha town trader who is allegedly the mastermind behind the illegal trade. The arrest comes barely a fortnight after a known suspect slaughtered six donkeys and ferried the meat to an undisclosed location. Police officers managed to recover three slaughtered cattle and a carcass of a donkey during the early morning incident near Mithuri Estate along the Nairobi-Nakuru Highway. The officers also confiscated a taxi used to ferry the meat, which was well packaged in gunny bags, as a second vehicle got away from the scene. Well, the owner of the livestock, Mary Nyambura, said that the suspects broke into her home at around 4 a.m. and drove away with the animals.
Polisi kwenda kwa site, nikagonga goga ofisa ya polisi, nikamwambia ile gari nabebaga nyama ya kuiba iko na hapa na iko nyama inawekwa ndani. Ofisa nikamwambia bebwe na nduthi ateremuke na mimi nimfuate nyuma. Kukuja sasa nikasikia amewaambia laleni chini.
Hao vijana ambao wameshikwa, sababu ni vijana wa hapa, wanapelekwa straight kotini, na ni kweli mimi nimethibitisha ng'ombe zimechinjwa, zile kaka na punda zimechinjwa, zile kaka zimeletwa hapa, na tunataka kujua hasa zinapelekangwa wapi, ni akina nani huwa wanabeba, ni akina nani huwa wanaenda kuiba hizo ng'ombe, kwa sababu it's a cartel.